Tanzania, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ametoa maelekezo kwa Katibu Mkuu wa ofisi hiyo kushirikiana na Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kuhakikisha utekelezaji wa mikataba ya kuboresha miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam inafanyika kwa ufanisi na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa barabara za mkoa wa Dar es Salaam zinazojengwa na mradi wa DMDP awamu ya pili, Mchengerwa amewataka pia kuzingatia mahitaji ya wananchi, hasa kuhakikisha miundombinu inayojengwa ni kweli wananchi wa eneo husika wanaihitaji ili kusiwe na miundombinu inayojengwa halafu haitumiki. Ameziagiza halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zote nchini kuhakikisha wakati wa kutekeleza miradi ziwe zimetenga eneo la kuwapeleka wafanyabiashara kwenye eneo la muda kupisha ujenzi badala ya kuondoa bila sehemu mbadala na hivyo kuwachonganisha na serikali yao.
Na tukihamia kule nchini Msumbiji ambapo taarifa ni kwamba mamlaka nchini humo imewaonya wanaopanga maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 9 mwaka huu. Kutokea nchini Msumbiji ni Salimini Masale anatuhabarisha zaidi.
Rais wa Msumbiji anayemaliza muda wake Filipe Nyusi ameonya kuwa vurugu zozote za kisiasa zitachukuliwa kama vitendo vya kihalifu, wakati huu upinzani ukijiandaa kwa maandamano zaidi kupinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 yanayotarajiwa kutangazwa rasmi Oktoba 25. Onyo la Rais Nyusi linakuja wakati mgombea mkuu wa upinzani Venancio Mondlane akitoa wito wa siku 25 za kuiasi serikali kutokana na mauaji ya wakili wake. Akizungumza Oktoba 23, Rais Nyusi amesema kuwahimiza wananchi kuiasi serikali, kutoa taarifa zisizo sahihi na kuleta machafuko kwa madhumuni ya kisiasa kunaweza kuchukuliwa kama uhalifu. Licha ya katiba kuwapa wananchi haki ya kuandamana, lakini kwa kuheshimu utaratibu wa sheria, huku akimtaka kila anayepinga matokeo ya uchaguzi kutumia njia za kikatiba. Oktoba 24, maelfu ya raia walikusanyika nje ya mji mkuu Maputo kumzika wakili Elvino Dias aliyeuawa pamoja na mshirika mwingine wa upinzani Paul Guambe waliokuwa wakitayarisha kesi ya kupinga kura kwa niaba ya Mondlane na chama cha Podemos kinachomuunga mkono. Hata hivyo, tayari waangalizi wa uchaguzi huo kutoka Umoja wa Ulaya wametoa taarifa kuonesha mashaka yao kuhusu uhalali wa matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa rais ambao mgombea mkuu wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo anatarajiwa kutangazwa mshindi. Salmini Masare, IAA TV.
Mahakama ya kijeshi nchini Uganda imewahukumu wafuasi 16 wa chama cha upinzani UNP miaka 15 miaka 5 jela baada ya kuwakuta na makosa ya usaliti wa kumiliki vilipuzi. Mahakama hiyo imesema baadhi ya watuhumiwa akiwemo Olivia Lutaya watafungwa kwa miezi 3 kutokana na uhalisia kwamba tayari wametumikia miaka 3 jela, na mahakama imeamua hivyo baada ya washukiwa hao kukubali makosa licha ya watuhumiwa hao kusema watakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo iliyotolewa na Brigidia Freeman Mugabe. Watuhumiwa hao walikamatwa mwaka 2021 wakihusishwa na maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka 2021.
Naam. Nchini Chadi ambapo tunataarifiwa mabadiliko ya hali ya hewa yanayopelekea mvua nyingi zinazosababisha mafuriko yanasababishwa na shughuli za binadamu. Na kutokea nchini Chadi, Omari Omari anatuhabarisha zaidi.
Timu ya wanasayansi wa kimataifa imesema mvua kubwa zilizosababisha mafuriko makubwa nchini Cameroon, Chad, Niger, Nigeria na Sudan katika miezi ya hivi karibuni zimechochewa na mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababishwa na binadamu. Aidha, taarifa ya mtandao wa hali ya hewa wa dunia imesema shughuli za binadamu ikiwemo mafuta ya kisukuku zimechangia pakubwa hali hiyo, huku mvua kubwa zikiongezeka katika taifa la Niger na Chad kwa asilimia 5 hadi 20, hivyo kusababisha hali mbaya ya kibinadamu ikiwemo mafuriko ya mara kwa mara. Kwa mujibu wa mtafiti wa idara ya hali ya hewa ya Uholanzi, Izidin Pinto, mvua kubwa zimeshuhudiwa katika mataifa ya Sudan, Chad, Nigeria, Niger na Cameroon kutokana na kuongezeka kwa hali ya joto duniani. Hata hivyo, Pinto amesema kuendelea kwa kuongezeka kiwango cha joto kutaendelea changia mvua kubwa za mafuriko na kutaka mkutano wa COP29 utakaofanyika mwezi ujao kuweka mikakati ya kuchangia kupunguza matumizi ya mafuta ya kisukuku. Omari Omari, IAA TV.
Wa Nigeria Bola Tinubu amewafukuza kazi mawaziri watano na kuwateua wengine saba katika mabadiliko ya baraza la mawaziri nchini humo. Kulingana na ofisi ya Rais Tinubu, miongoni mwa walioteuliwa ni waziri wa masuala ya kibinadamu na kupunguza umaskini, biashara na uwekezaji, kazi na maendeleo ya mifugo, ambapo amewabadilisha mawaziri wengine 10 katika mabadiliko yanayoendelea kuleta ufanisi zaidi kwenye serikali yake. Aidha, waziri wa maendeleo wa Niger Delta amebadilishwa jina na kuwa Wizara ya Maendeleo ya Kanda, huku Wizara ya Michezo na Utalii, Sanaa na Utamaduni zikiunganishwa kuwa wizara moja. Mabadiliko hayo nchini humo yanafanyika katikati ya hali mbaya ya kiuchumi, hali iliyochochea maandamano yaliyozimwa kwa gesi ya kutoa machozi. Taarifa hiyo ndiyo ambayo inatutamatishia habari tano. Tukirejea tutaenda na kurasa za magazeti.